Karibu katika taarifa za habari siku hii ya leo. Mimi naitwa Harith Salim.
Nami naitwa Nancy Onyancha, mtangazaji wa ishara hii leo ni Caroline Njoroge. Tumekuandalia mengi kwenye Darubini Wikendi.
Naam, Rais William Ruto amekosoa maandamano yanayopangwa kuandaliwa tarehe 25 mwezi huu, akionya dhidi ya uvunjaji sheria na uzuaji rabsha wakati wa hafla ya ukumbusho iliyodaiwa kupangwa kuwatoa heshima kwa waathiriwa wa maandamano ya kupinga serikali yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z mwaka 2024.
Akizungumza leo wakati wa kongamano la uzalishaji na utendakazi wa kitaifa lililoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya utawala cha Kenya, kiongozi wa taifa alisema hakuna atakayeruhusiwa kukiuka haki za Wakenya wengine, kuvuruga shughuli za kiuchumi au kutekeleza uharibifu humu nchini.
Kongamano la siku tatu la uzalishaji na utendakazi wa kitaifa la mwaka 2026 lililoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya utawala cha Kenya lilikamilika leo, huku Rais William Ruto akionya dhidi ya maandamano yaliyopangwa kuandaliwa tarehe 25 mwezi huu, akisema shughuli zitaendelea kama kawaida. Kiongozi wa taifa alisema serikali haitaruhusu watu kukusanywa kuharibu mali au kuzua vurugu au fujo.
The one thing that is not going to happen is that people will be mobilized to destroy property or to cause chaos or mayhem. That will not happen. Children will go to school because it's their right to go to school.
Aidha, amewahimiza waajiri kutambua uzalishaji wa utendakazi badala ya utendakazi pekee, akikariri haja ya wafanyikazi kustawisha ujuzi wao na kudumisha ushindani katika mazingira ya kikazi yanayozidi kubadilika duniani.
For too long, we have focused the wrong metrics. We counted hours at the desk instead of value at the door. We rewarded the officer who stayed late, not the office that delivered. We mistook motion for progress and presence for performance.
I hope, Mr. President, we can bring to you will not be the results of performance contracting, but will bring to you the legal instrument, the legislation that will have been approved by Kenyans to entrench performance contracting and indeed now the issue of productivity, so that it is one law that can be an instrument that obligates all of us to do what is right for the Kenyan and to do what is right for our country.
Hata hivyo, uongozi wa vyama vya wafanyikazi umesisitiza haja ya kubuniwa kwa mazingira bora ya kikazi na ulipaji wa mishahara ya kutosha katika hatua inayonuiwa kuimarisha utendakazi wa wafanyikazi.
A worker can only be productive if all aspects of their life, the social security, medical issues, working conditions, to say the least, is taken care of.
We also want a situation where we are not pushed to compensate for everything. So, for example, if taxes go up, then whose responsibility is it? Is it the employer's responsibility to increase salaries? Yeah, if the cost of living go up, if the cost of fuel goes up, we know it affects the workers, and we know it affects everybody. But we need to have dialogue.
Mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara na marupurupu Sammy Chepkwony, ambaye alikuwa mwandalizi wa kongamano hilo, alisema ipo haja ya kuhusisha fidia na ustawi wa kitaaluma, kubadilisha kandarasi ya utendakazi kuwa uzalishaji wa utendakazi, kuimarisha matumizi ya mapato ya humu nchini, miongoni mwa masuala mengine.
The implementation of the framework shall be leveraged on the increase of an annual labor productivity growth from the current 1.38%, that's where we are at the moment, to at least 20% by the end of the financial year 2026-2027.
To conclude this conference, we do so with renewed commitment and a shared sense of purpose. The insights, the recommendations, and the resolutions generated over the last 2 days must now be translated into concrete actions, measurable reforms, and lasting institutional change.
Wakati wa kongamano hilo, taasisi za serikali zilizoibuka kidedea zilituzwa. Maudhui ya kongamano hili yakiwa utendakazi kwa uendelevu wa kifedha na utoaji bora wa huduma.
Wito umetolewa kwa wafanyikazi wa umma kuhakikisha kwamba kazi wanayofanya mwisho wa siku iwe ya kuzaa matunda. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Kasichana Masha.